Imagine labda harusi ya Diamond na Zuchu. Imagine hapo.
Acha wewe kuzungumzia vitu vya maana, vitu ambavyo vinaenda hai. Unapozungumzia angalia mtu anamuoa nani, mtu anamuoa nani. Tunaangalia, tunazungumza unaoa mwanamke ambaye anaweza kusimama akaonekana.
Mastaa wote wale.
Unamzungumzia Nandy, anasimama unamwona mtoto ana sura nzuri, uso wake mzuri, hata hajapaka makeup, ana kashape kazuri, kaendana na mwili wake. Unamzungumzia Kajala na uso wake mzuri, ana nyama zake.
Kwamba yaliyotajwa na sura nzuri.
Tuzungumze vitu vya maana jamani.
Ngoja nimalize kidogo mwaka wangu mwisho. Juzi imetrend video ya wewe Baba Levo kukurekodi kimya kimya. Unaisifia ile show ya Diamond ya Ureno ile ya Afro Nation ile kwamba pale mwenetu kaua.
Pale kakata mazungumzo. Angeweka yote. Mimi nilikuwa naambiaje? Katika kila show mimi nafanya matamasha makubwa. Matamasha kama Fiesta, matamasha makubwa Serengeti Festival, matamasha makubwa.
Sasa utafanisha na Afro Nation?
Ngoja nimalize basi, no, basi ongea wewe. Wewe umeniuliza sasa mimi naanza kujibu, nataka kujibu.
Haya twende.
Kwa hiyo kwenye matamasha yote kuna utangulizi. Nikaambia yeye kaikata, nikasema kwenye wasanii wa utangulizi wadogo amefanya wonders. Ndio maana yule kapandishwa mchana jua kali. Kapandishwa mchana jua kali, ni mchana jua linawaka.
Saa 1 na dakika 25.
Angalia Burna Boy kapanda saa ngapi? Wewe vipi? Nina ushahidi.
Amepanda saa 6 kamili ratiba.
Angalia, sio ratiba wasanii wa jamani, sio
Si wasanii. Si wasanii.
Kwa hiyo Mwijaku
ratiba.
Dakika
Nisikilize.
kama ni Fiesta ile ni Spanyota.
Sasa basi ongea afu na mimi niongee. Ongea maliza niongee.
Ngoja haya ongea mjaa, haya ongea.
1
Ukishamaliza.
Hayo.
na dakika 25.
Ngoja mmalize wote afu niongee.
Kapanda saa 1 dakika 25.
Alafu mimi amesema tuongee kwanza eh? Alafu kingine pia kampandisha mpaka kapanda na vocalist yule. Haya mwongee tushamaliza.
Mmeshamaliza? Mmeshamaliza. Wasanii wadogo siku zote wanapanga mchana.
Wanapanda.
Fiesta tunazunguka mikoa yote. Underground tunawapandisha mchana.
Spanyota.
Tunaita Spanyota. Spanyota akitaka kupanda anaweza akamfuata mtu kama Billnass. Billnass, nikipanda juu nakupa milioni 20, milioni 10. Wewe njoo pale unipe hype, alafu rudi zako kukaa kwenye stage.
Mja kurudi hivi kidogo, hapa hivi kidogo.
Anachukua mtu hela yake, anapanda.
Yes.
Yule ni underground. Kapanda pale akamuonga mtu akaja pale nani ufuka nani pale.
Vocalist.
Kapanda kampa. Lakini angalia namna alivyopanda kwenye stage na namna Burna Boy alivyoimba. Huwezi kupanda kwenye stage unawafokea watu, unawamwagia maji makelele. Imba.
Mantikio basi hata pia wewe ni mshabiki wa WCB.
Siwezi kuwa mshabiki wa watu ambao wanapiga kelele wanafokea, hawajui kuimba. Fanya mziki, si, we don't need kick. Fanya mziki, kazi ijiuze. Mimi sio shabiki wa haramia hata siku moja. Tena shika adabu yako dada, na kuheshimu, tunaheshimiana.
Tuweke la mwisho kabisa.
Sija kuvunjia heshima hata siku moja.
Haya weka la mwisho.
Bana, tumeona baada ya shughuli ya pete kuisha, tunaona kama Paula amekataa kumuita Harmonize baba.
Paula, ngoja nikumalizie hapo hapo.
Na sio kukataa tu. Hata posti kasema familia yangu ni hii hapa, kamweka babake.
Nisikilize. She's right. She's right. She's right. Tena angekuwa mjinga kama angemsaliti babake. She's right. Yule ni baba yake, yule ni mama yake.
Harmonize.
Baba wa kambo.
Bado mpaka aolewe mama yake ndio atamuita baba. Jamani, yule mtoto amelelewa kwenye maadili. Waandishi, msikuze vitu. Yaani ukienda kiimani, kama mpo wa Kristo hapo, kama mpo Waislamu, kiimani mtu utamuita baba pale watakapohalalisha. She's right.
Ndio pete tayari imeanza.
Wewe huu bado mtoto. Pete sio ndoa.
Huyu
Wewe bado mtoto. Pete sio ndoa. She's right. Pete sio ndoa.
Sasa Nandy anaenda kufanya send off. Lakini si ndio hatua ya kwanza kwenye ndoa?
Bado ndio maana hadi sasa hivi bado William au Billnass hana mamlaka sauti kwa Nandy mpaka tendo la ndoa litakapobarikiwa. Ndoa ni baraka, unapobarikiwa hivyo kwa nyinyi wa Kristo, kwa sisi Waislamu unapopiga goti unakubali.
Lakini okay, wanadai Harmonize amechange dini, si ndio bwana? Na tuliona pale baada, ngoja nimalize basi.
Mimi ndo nakwambia, mimi niko naye na kupinga, hajabadilisha dini ya Harmonize. Na Harmonize nilifuata, niliongea naye masaa mawili. Akaniambia Mwijaku unaishi.
Ishara.
Kufanya ishara sio tatizo. Maana kwa mimi nikisemaga Bwana Yesu asifiwe, mimi nimebadilisha dini.
Fanya ishara hii. Fanya hapa.
Nikisimama nisikilize basi.
Ifanye kwenye kamera.
Nikisimama nikisema Bwana Yesu asifiwe, nitakuwa nimebadili dini.
Fanya kwenye kamera hapa.
Siwezi kufanya.
Kwa nini?
Asijataka. She, kwani mimi nikisema niende niongozane na mtu wa twende kanisani tuingie.
Iko sawa Kiislamu.
She, sisi Waislamu hatujasuniwa, hatujaumbwa kuwachukia wenzetu.
Okay.
Sisi tunatakiwa tuwalinganie nyinyi muingie kwetu. Na wanasema unapotaka kumuini mtu usimbadilishe mtu kwa fujo, kwa nguvu. Politely unampa maneno mazuri.
Koja bali.
Hajabadili dini. Harmonize ni Muislamu na ataendelea kuwa Muislamu safi.
Send off zinaruhusiwa kwa dini yako ya Kiislamu?
Wapi?
Send off. Sio wapi?
Mimi ninachojua katika dini ya Kiislamu ndoa ni kufata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mengine ni mapambo tu.
Okay. Tushamaliza Mwijaku.
Mmemaliza?
Tushamaliza.
Achana na takataka hiyo.
Unaongea na DC Mwijaku, umepata nafasi ya kuniuliza maswali. Unauliza maswali ya takataka, mtu analilia milioni 5, milioni 2. Mwambie aje kama anataka nilipie deni anadai niletee ofisi yake. Kwa mwanaume mzima unapiga kelele kwa hela ndogo ndogo milioni 2. Hii mimi nimekuja kwa cash ya siku ya leo, matumizi ya leo. Wewe unakaa unasimama mshipa unaomba milioni 3 kwa mwanaume mwenzio, hapo utamlipa kitu gani? Acha kulalamika. Aje anaandikie mimi mahitaji yake nini? Sheikh, kuna vitu vingine usi entertain. Umepata nafasi ya kuniuliza swali, unauliza swali la mtoto mpumbavu asijitambua.
Na akasema yeye WCB anajificha.
Nani? Mimi sio mpumbavu kama ushaona mimi siku naweseka kwenda kumpigia mtu goti. Mimi they need me. My qualification they need me.
Umekuwa karibu pia na Fred Vunjabei, tajiri tunamfahamu vizuri kabisa. Unafikiri kwamba anaweza kuja kulipa hii harusi ya Billnass na Nandy?
Harusi sio kwapa.
Kwa nini?
Yaani useme kila mtu atafanya. Harusi sio kwapa.
Wengine sio wauaji.
Sasa ana King B.
Tunazungumzia harusi sio kwapa. Yaani usione Mwijaku kaoa anaishi kwenye ndoa yake vizuri. Huwezi kila mtu akaingia kwenye ndoa. Kuna watu Mungu ameumba sio kuoa.
Sasa tuvute picha labda wa Freddy na wakarudiana na Hamisa.
Hawezi, Hamisa hawezi kukubali kurudia na Fred. Hamisa is something else. Yuko mbali sana sasa hivi Hamisa. Yaani na kama Hamisa atataka kudestroy career yake ni kurudisha kulala matapishi yake. Na iko kitu kwa Hamisa hakiwezi kutokea, I'm telling from the, yani leo hapa nimekwambia niko hai, hata nikifa. Siku mimi nikifa Hamisa akirudiana na ex wake, njoo nifuate kaburi kwako sema Mwijaku amerudiana Hamisa. Nitainuka nitaenda kumpiga makofi.
Fred sio Mwijaku. Au ni Mwijaku tena?
So mimi si kaka yake.
Mbona Kajala ameweza kurudi kwa Harmonize?
Sio kwa Hamisa, mimi ndo ninakwambia. Hamisa ni mtu, nisikilize.
Akipewa range kwa kwenye mabango.
Hamisa sio, ngoja kwambie. Hamisa sio mtu ambaye labda unaweza ukamfanya kama banzoka, hilo kwa ujue. Hamisa ni mwanamke ambaye ana focus. Hamisa kila mwaka anaweka mipango yake.
Okay.
Hamisa anaweza kukwambia my brother, mwaka huu natakiwa nihudhurie event 3. Mwanzo unaweza ukajua ni muongo. Hamisa akwambia tena mwaka huu unahudhuria event 3. Katika event 3, event moja ya kwako. Ufanye usifanye, sita replace. Anaweza. Ushamwona Hamisa kwenye shughuli zisizoeleweka.
Si ilikuwa mwisho ya birthday ya Gigy Money pale nani nani?
Gigy Money birthday.
Ile aliiweka kwenye plani yake. Na kuelewesha. Yaani Hamisa sio mtu mtoka. Ndio nakwambia Hamisa ni mtu ambaye ana focus. Akisema hichi ndo anakifuatilia.
Okay.
Ninapokuambia Hamisa hawezi kugeuka nyuma. Namaanisha. Alafu sasa hivi Hamisa ni mkubwa sana.
Okay.
Tayari anafunguka, ana mipaka, yeye kasha anafanya vitu vikubwa huko.
Hivi
Aje amrudie mtu ambaye bado anapambana huko na kina Tesi sijui kina nani.
sawa.
Acha ni kumdharaulisha Hamisa.
Okay, sawa Mwijaku.
Hamisa is something, ngoja kwa niweke clear. Is something else.
Okay.
Kuna watu wa kusema unaweza ukafuata kauli sio Hamisa.
Tesi hapo ni Tesi hapo amesema Tesi anashikaje?
Hata kama mara ngapi Tesi anaitwa na bwana mkubwa mlomtaja anaitwa na wanasalimiana fanya lolote. Hamisa hawezi kumpigia simu akamuita hivyo. Yaani mwambie nakulipia frame ya duka, Hamisa mwambie nakulipia frame ya duka. She don't need that. Alishavuka huko.
Okay.
Ni jibwasha lukubwa. Ndio wewe muangalie tu. Mnyonge mnyongeni huyo mlomsema nani Fred. Chukua Fred mweka na Hamisa hivi. Fred huku Fred huku mweke Hamisa. Sawa? Huku Fred huku Hamisa. Mweke hivi. Alafu angalia mtu alio focus.
Ele naongea mzee.
Wewe unafikiri Hamisa ana hela?
Kwa unampigia Fred?
Hivi unamuelewa Hamisa wewe?
Ah, si ndio?
Unajua tatizo nyinyi hapa, ngoja niwaambie. Nyinyi waandishi mna kawaida moja. Mfano kama nimekuja hapa nimeshika milioni 2 hapa, nikiwa hapa nyinyi mtahisi nina hela. Si mtaondoka, ah, yule ana hela ule. Kafika katoa milioni 2 katupa hapa. Ndio fikra zenu. Utajiri wa mtu unakuja kwenye investment.
Hamisa kawekeza nini?
Utajiri ndio unakuja, utajiri wa mtu unakuja kwenye investment. Investment Hamisa kawekeza. Nyinyi hamjamjua kwa sababu Hamisa sio muongeaji. Najua hapa atachukia. Lakini miongoni mwa watu ambao wamewekeza kwenye ardhi ndani ya taifa hili ni Hamisa. Mimi amenisurprise sana. Mbali na amewekeza hivi, mnajua kama Hamisa analima, ana mashamba makubwa, mnajua?
Mashamba wanazo mpaka kina Masanja.
Sasa pesa ya Masanja unafikiria mchezo unaweza kufananisha na mtu wako?
Sasa vitu vinaonekana Mwijaku.
Nishike bro. Ndio maana nakwambiaje, Hamisa sio mtu wa kupenda kuweka ndani, amefocus. Mwezi wa 12 kuna tukio atalifanya Hamisa kubwa. Wewe utanitafuta mwezi wa 12 mwaka huu hapa utakuja utanifuata, unaniambia Mwijaku ulisema.
Kwa 12.
December 2022.
Desemba 2022 tunauaga mwaka, atafanya tukio moja kubwa sana.
Tushaiweka kwenye historia.
Ekeni katika kumbukumbu zenu.
Sasa Mwijaku ulimponda sana Steve Nyerere, si ndio? Kwamba hawezi kuwa msemaji wa harusi ya Nandy.
Sasa Mwijaku, unajua watu wanakuwa na maneno kwamba Mwijaku naye kigeugeu. Sasa wewe leo umesema kwamba hawezi kuwa msemaji. Leo tunakuona uko naye tena ni kiongozi wako.
Mimi nipo kwenye upande wa ukeni, yule upande wa kiumeni. Nimeitwa hapa nitakataa kumwakilisha Nandy. Ndio maana upande wa familia ya Nandy haijamkubali Steve kuwa mwenyekiti. Steve ni mwenyekiti wa ile harusi ya tarehe 16.
Ya Billnass.
Tukio ya tarehe 16 ya Billnass. Hayupo kwenye matukio ya bibi harusi. Sisi mimi nipo matukio ya ukeni ambayo tunaanza tarehe 8, tutafuata ndio tupo huku.
Sasa wewe ilikuhusu nini kuingilia?
Mimi nilikuwa niingia kwa sababu nimeona Billnass anapotea, anayatafuna matapishi yake. Kwa nilitoa wazo, silazimishi ushauri wangu auchukue au usiuchukue. Nilichokifanya sisi kama, kwa sababu Nandy hajakubaliana na hicho kitu. Nandy hajakubaliana nacho. Tena naweza nikampigia hapa. Naweza nikampigia hapa Nandy. Hajakubaliana na hicho kitu. Hajakubaliana nacho kabisa.
Sasa yeye anamhusu nini? Na yeye si haihusu upande wake?
Sasa ndio maana mimi nimesimama upande wa Nandy, sisi hatukukubali.
Sasa kwa nini hajakubali yeye?
Hajakubali kwa sababu tabia na mienendo ya Steve inajulikana.
Labda
Nani asijue? Nyinyi hamjui mienendo ya Steve?
mpigie Nandy hapo.
Yaani kuhusu mchango ama?
Mpigie Nandy.
Kuhusu michango anakula.
Ah, kula kweli kumbe.
Michango anakula. Haifiki sehemu husika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.